Mtazamaji, hali iko vipi? Unaweza ukazungumza nami kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_ @KTNNewsKE, utueleze, je, ufunguzi wa shule siku ya pili umeelekea kivipi? Umechukua mkondo upi? Na bila shaka tutakuwa tunasoma jumbe zenu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Lakini tukisalia papo hapo kwenye taarifa zetu za leo mashinani ama zinazofungamana na elimu, ni kwamba mwenyekiti wa muungano wa KUPPET Omboko Milemba, ambaye pia ni mbunge wa Emuhaya, atishia kuwa huenda walimu wakuu wa shule za upili wakapelekwa mahakamani endapo serikali itashurutisha shule za umma kununua mchele kwa shirika la KTDC. Omboko amepinga hatua ya serikali kuwataka walimu hao kununua mchele kutoka shirika hilo, akidai tayari shule zilikuwa zimeingia kwenye mikataba ya ununuzi wa vyakula kutoka kwa wanakandarasi wengine na itakuwa vigumu kuvunja mikataba hiyo. Milemba ameishinikiza serikali kuongeza mgao wa pesa na vifaa vya kuzuia msambao wa virusi vya korona kwa shule hizo, haswa baada ya makali ya COVID-19 kuathiri wazazi wengi, huku baadhi yao wakipoteza kazi na hata kukosa kupata fedha. Walimu wakuu wakitakiwa kukubali wanafunzi kurejea shuleni na kutowatenga wanafunzi wa kike waliopata ujauzito wakati wa likizo ndefu.
Months, so many things have happened in those schools. Managers that it is true our MP was number one. Who were frustrated last week. Thank you.
Sasa hiyo wacha tutoe Itumbi, vingine mtagawa wenyewe. Wetu wa karibu, lakini takriban headmasters na principals wa high school ambao wameambiwa kwamba lazima wanunue mchele kutoka kwa Kenya Trading Corporation. Hii si halali. Economy ya Kenya iko liberalized na hakuna vile tutakuwa na single sourcing ya mchele kutoka kwa mtu mmoja. Kandarasi za kununua vyakula kwa shule zetu zilikuwa tayari zimepewanwa, na hizi kandarasi huwa ni zile zinaitwa framework contractors, framework contracts. Framework maana yake ni kwamba supplier mmoja atasupply hiyo mchele kwa shule kwa mwaka mmoja ama miaka miwili. Kwa hivyo vile hawa headmasters watavunja kandarasi ambao walikuwa wamepea kwa huyu supplier wa mchele ili waende katika KTD, Kenya Trading Corporation, haitakuwa ni halali na watapelekwa kotini the next day. Kwa hivyo lazima waziri wa elimu achunguze hilo suala, sababu lina mambo mengi hapo nyuma.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, tumefika tamati.